Leo jamii kubwa tumeingiziwa miziki badala ya dhikrillahi ya Qur'ani na kumtaja Allah. Tumeingiziwa miziki. Leo kuna miziki ya ovyo ovyo mingi, na wasanii ndio wanaonekana ni watu muhimu sana katika jamii, wanapendwa sana na wana hela sana na wanapata sana hela. Wanachokiimba hakina faida yoyote zaidi ya kupotosha jamii. Kwa mfano, kuna mtu ameimba mtungi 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 mtungi, mtungi gani? Mtungi wa pombe. Anaanza kuhamasisha mitungi ya pombe ianze kunywea. Leo watu wengi wanakuwa walevi. Watoto wanajifunza ulevi kupitia nini? Hamasa ya miziki. Asikwambie mtu bia tamu, bia bia mtungi bia tamu. Sasa bia tamu maana yake ni nini? Kwamba yule anayosikia lile neno aweze kulishika, akaje kunywa, akatafuta utamu wa bia. Unasababisha kuzalisha ulevi. Miziki inasababisha ulevi, eh? Lakini sio hilo tu. Mtu mwingine anaanza kuimba mwimbo ovyo ovyo tu. Nikwambia hiyo kuyo, kuyo hiyo kuyo kuyo. Kuyo muziki gani huo? Hauna ujumbe, hauna maudhui, hauna vina, hauna falsafa, hauna faida yoyote. Hata msikilizaji anapata faida gani? Kuyo ni sauti ya mtoto wa kuku kifaranga kinachukuliwa na kunguru, ndio kinalia kuyo kuyo ili kisaidiwe. Wewe unatunga muziki na unapata hela. Lakini jamii kubwa hata ya Waislamu wamebezi katika muziki. Kuna binti mmoja anajiita Zuchu. Yeye ndo kakamata nyoyo za watu wengi sana, sukari, maandazi. Sasa haya hiyo miziki yenyewe yote tafikiri unahamasisha mama ntilie, unauza biashara yako. Sukari maandazi imefanyaje? Eh? Nogeshen, nogeshen, baby nogesha. Hakunogesha kitu gani? Kuna kufa ndugu zangu watukufu. Ndani ya kaburi lako unatakiwa upate minogesho mizuri. Allah anasema wala taqul liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Wala msidhanie aliyekufa kwa njia ya Mwenyezi Mungu kuwa kafa, bali huyo ameruzukiwa mbele ya Mwenyezi Mungu katika kaburi lake atapata riziki. Sasa ndani ya kaburi hakuna kula unavyofikiria wewe. Ukienda na miziki yako utapigwa milungu na itakuwa hatari kubwa katika kaburi lako. Nafsi zimetekwa na miziki, dhikri shaitani, maneno ya shetani yameingia katika nyoyo za watu. Watu wanaanza kunogeshana nafsi zao badala ya kutaja Qur'an. Dhikri imeachwa, tasbihi zimeachwa, tahlili zimeachwa, istighfari zimeachwa. Watu wamejibezi katika masuala ya muziki.